Hivi uliwahi kusikia kuhusu picha ya Mona Lisa? Picha iliyotumia takriban miaka 14 mpaka kukamilika kwake, na ndiyo picha pekee iliyochunguzwa mara nyingi, yani zaidi ya mara 10 na watafiti mbalimbali, na kugundua maajabu mengi yaliyo katika picha hiyo. Ndiyo, kwa haraka leo hii na kujuza kuwa mnamo mwaka 1503 mpaka 1506 Bwana Leonardo da Vinci aliichora rasmi picha hiyo iliyosemekana kuwa ni ya mtukufu wa Italia Lisa Gherardini aliyekuwa mke wa Francisco del Giocondo. Picha hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuichora na kuimalizia, ambayo tena kwa muda tofauti Bwana Frank pamoja na Raphael iliwabidi kuendeleza kuchora zaidi picha hiyo na kuifanya ichukue muda mrefu sana mpaka kuiona hivyo uionavyo sasa. Lakini ajabu ni kuwa inasemekana eti picha hiyo ilichukua zaidi hata ya miaka hiyo 14 na ilishirikisha watu wengi zaidi, ambapo zaidi iliendelea kufanyiwa maendeleo mpaka miaka ya karne ya 19. Na sasa maajabu zaidi ya picha hiyo yatakayokufanya ubaki mdomo wazi na kuona kuwa Mona Lisa ni picha ya kipekee sana ni kuwa maelezo ya mikono ya Lisa, mkono wake wa kulia ukipumzika juu ya mkono wake wa kushoto, ni kuwa Leonardo alichagua ishara hii badala ya pete ya harusi ili kuashiria Lisa kama mwanamke mzuri na mwaminifu. Hivi mpaka sasa umekwisha gundua kuwa Mona Lisa katika picha hiyo hana nyusi au kope zinazoonekana wazi? Watafiti wengi wanadai kwamba ilikuwa kawaida kwa wakati huo kwa wanawake waungwana kukata nywele hizo, kwani zilizingatiwa vibaya kwa wanawake katika kipindi hicho. Japokuwa mnamo mwaka wa 2007 mhandisi wa Ufaransa Pascal Cotte alitangaza kwamba azimio la uchoraji la juujuu la picha hiyo linatoa uthibitisho kwamba asili ya Mona Lisa ilichorwa na kope na macho ya kuonekana. Lakini kutokana na hatua kwa hatua, nyusi na kope hizo zilitoweka kwa muda, ikiwa kama matokeo ya ubadilishwaji. Cotte aligundua uchoraji huo ulikuwa umebadilishwa mara kadhaa na mabadiliko yalifanywa kwa ukubwa wa uso wa Mona Lisa na mwelekeo wa macho yake. Vyote hivyo vilibadilishwa. Lakini utafiti uliofanywa mnamo mwaka 2003 na Profesa Margaret Livingstone wa chuo kikuu cha Harvard alisema kuwa tabasamu la Mona Lisa linatoweka linapotazamwa na maono ya moja kwa moja, kwa sababu jinsi macho ya mwanadamu yanavyoshughulikia habari za kuona. Na pia akaongezea kuwa haifai kabisa kuchukua maono ya moja kwa moja, walakini maono ya pembeni yanaweza kuchukua taswira vyema katika picha hiyo. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa Mona Lisa ni picha yake yeye mwenyewe Leonardo da Vinci ambaye alifariki mnamo mwaka 1519 na akazikwa kwenye jumba la kifalme huko Ufaransa. Kamati ya Kitaifa ya Urithi na Utamaduni inafanya uchunguzi na ina mpango wa kuchimba fuvu lake ili tu kujenga uso wa Leonardo kwa kutumia teknolojia ya mtindo wa CSI kwa uchunguzi kuwa je, atafanana na Mona Lisa katika picha yenye maajabu? Mona Lisa ndiyo picha pekee iliyohamishwa zaidi ya mara 6 kutoka katika eneo halali lililokuwa likitumika kuhifadhia picha hiyo nchini Ufaransa kwa kipindi chote cha vita ya pili ya dunia ili tu kuilinda kukamatwa kwenye mikono ya watu wabaya. Programu ya utambulisho wa sura katika sayansi ya picha wakati mmoja ilidai kuwa picha ya Mona Lisa imejawa na furaha kwa asilimia 85 na asilimia 9 ikiwa na machukio, wakati asilimia 6 ikiwa imejaa uoga na asilimia 2 ikiwa na hasira. Lakini mambo yaliyo katika picha ya Mona Lisa si ya kumaliza leo, na kama nikisema nianze kutaja moja baada ya jingine, ila tu Mona Lisa ni moja picha ya thamani zaidi ulimwenguni, picha inayoshikilia rekodi ya ulimwengu kwa hesabu ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100 mnamo mwaka 1962 pamoja na milioni 650 kwa dola za Kimarekani Katika mwaka 2018, ikiwa ni sawa na shilingi trilioni 1.5 kwa pesa za Kitanzania. Ila tu Mona Lisa ni moja kati ya picha za thamani zaidi ulimwenguni, ikiwa ni sawa na shilingi trilioni 1.5 kwa Kitanzania.